Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha somo ambalo linahusu maajabu yanayopatikana katika Suratun Nasri. Ukisikia Suratun Nasri maana yake ni idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Hii ndiyo inaitwa Suratun Nasri. Sasa sura hii ndugu yangu Muislamu ina maajabu makubwa sana, ina mambo makubwa sana, ina mambo muhimu sana. Endapo ukiyasikiliza mambo haya, insha Allah nina imani kubwa kwamba utapata faida. Miongoni mwa maajabu ambayo yanapatikana katika sura hii, anasema tankushu fi risasin wataj'alu fi shabkat yatiha as-samaku afwajan waman naqashaha ala ayi shay'in min alati al-harbi wastaqbala biha aduwihi nasarahu Allahu alayhi. Hii ndio faida na ni maajabu yanayopatikana katika Suratun Nasri. Anasema tankushu fi risasin, sura hii utakapoiandika kwenye risasi, mfano kama vile panga, yani chuma chochote cha risasi, mfano ukachukua upanga, kisha upanga ule ukaiandika sura hii kwenye kile chuma, kwenye ule upanga, kisha watajalu fi shabika, kisha upanga ule ukauweka katika jahazi lako. Sasa anasema yatiha samaki afwajan, watakuja samaki wengi na utapata samaki wengi. Ewe mvuvi ambaye unaenda kuvua baharini, ukitaka upate samaki wengi baharini, basi ichukue sura hii iandike kwenye panga au kwenye chuma chochote, andika idha jaa nasrullahi wal fath mpaka mwisho. Ukishaandika sura hii, kisha kile chuma au lile panga liweke katika jahazi lako, kisha nenda kavue. Anasema yatika samaku afwajan, watakujia samaki wengi na utapata samaki wengi. Kwa watu wote ambao wanaenda kuvua baharini, wakitaka wapate samaki wengi baharini, basi waiandike sura hii kwenye chuma, iwe ni panga, iwe ni shoka, iwe ni chuma chochote. Kisha kile chuma wakiweke katika boti yao, katika jahazi lao, sawa, kisha waende wakavue. Anasema ukifanya hivyo, yatika samaku afwajan, watakuja samaki makundi kwa makundi. Haya ni maneno ambayo yapo katika vitabu na watu wameyaweka na wakayafanyia kazi. Lakini sio faida hiyo tu, akasema waman nakashaha, na mtu yoyote atakayeiandika sura hii ala ayi shay'in, katika kitu chochote, min alati alharbi, miongoni mwa silaha za kivita. Sura hii ukaiandika kwenye kitu chochote, kitu ambacho ni silaha ya kivita, kisha wastaqbala biha aduwihi, huyu mtu aliandika sura hii kwenye chombo hicho akaelekea kupambana na adui yake, basi nasarahu Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu atamnusuru na maadui hao na atamshinda adui huyo. Ukiandika sura hii katika chombo chochote cha kivita, iwe ni bunduki, iwe ni silaha, iwe ni panga, iwe ni shoka, kiwe chombo chochote cha kivita, ukaiandika sura hii kwa zafarani mpaka mwisho, kisha ukaenda kupigana na adui kupitia ule upanga ambao umeandika sura hii, kupitia ile bunduki ambayo umeandika sura hii, ukaenda kupigana na adui yule, basi nasarahu Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu atakupa ushindi na atakunusuru maadui hao wote, hawatoweza kukudhuru. Kwa hii ndio faida na haya ndio maajabu ambayo yanapatikana katika Suratun Nasri. Inshallah khairi, ukihitaji vitu kama hivi basi jiunge na grupu langu la WhatsApp.
Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Ili unikuunge katika grupu la WhatsApp, nitume SMS tu WhatsApp, Sheikh assalamu alaikum, naomba uniunge katika grupu la WhatsApp, nitakuunga. Utapata faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.